Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena. Naomba msome kitabu cha Ufunuo 15 mstari kuanzia wa 5. Huyu ni Yohana, kitabu cha Ufunuo. Alipewa maono na Mungu akiwa amelala ya mambo yaliyopita, kwamba twende nikakufunulie watumishi wangu mimi Mungu ambao nimewatuma duniani, twende alafu uje uandike ili wanadamu wajue kama mimi Mungu sikuzuka. Kwa Mungu alimchukua Yohana mpaka katika ufalme na kumpeleka kwenye kile chumba, akakuta zile roho saba ziko mle. Alipelekwa akaenda kuonyeshwa watumishi ambao waliofanya kazi duniani na anayekuja. Sema amina mwana ufalme, ili watu wote wajue ya kwamba kumbe Mungu hakurupuki. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa watumishi ambao tayari walikuwa wameshafanya kazi duniani, kina Kristo, kina Daudi, kina Nuhu, wote zile roho, kina Daudi, kina nani. Kisha akaonyeshwa na roho ya saba. Soma sasa mtumishi wa Mungu,
Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa mfalme.
sura ya 15 mstari wa 5.
Wa 5. Amina. Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa.
Na baada ya hayo Yohana akaonyeshwa hekalu, ushuhuda wa hekalu. Nini?
Shuhuda mbinguni lilifunguliwa, hema la.
Hema la ushuhuda. Baada ya yale aliyoyaona, Mungu akamwambia sasa, angalia na hapa hema la hekalu la ushuhuda. Akapeleka ndio kile chumba ambacho nakwambia hapa kilichokuwa mbinguni, akaambiwa twende ukaangalie. Mimi Mungu sikurupuki wala mipango madhubuti. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu.
Akapelekwa akaenda kuambia njoo uone. Akawaona malaika saba. Baada ya kufika pale, chumba kilifunguliwa. Yohana huyo, ina maana alikuwa anaonyeshwa kitu ambacho kimeshatokea. Alikuwa anaonyesha vitu vya nyuma vimeshatendeka duniani. Sasa twende ukaone. Sema amina mwana mfalme. Akapewa picha ya yale yaliyopita. Ni sana unapokuja hapa kwenye ramani, yanaanza kwanza yanafunuliwa yaliyopita, yanakuja yanafunuliwa ya mbele yako. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Akaona malaika saba. Alipofika pale mlango ukafunguliwa, wakatoka wale malaika saba akawaona. Sema amina mwana mfalme Israeli. Wakatoka wale malaika saba ndani ya ile hema, ndani ya kile chumba. Anapewa maono. Soma.
Amen. Wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu.
Wakatoka ndani ya kile chumba waliokuwa wamepewa mapigo ya kwenda kumpiga shetani ulimwenguni. Pigo la awamu ya kwanza lilifeli, alibeba Adamu. Pigo la awamu ya pili Ibrahim. Pigo la awamu ya tatu Nuhu. Pigo la awamu ya nne Mfalme Daudi. Pigo la awamu ya tano Kristo. Pigo la sita likatendeka kwa mitume wa Yesu. Pigo la saba Mfalme Zumaridi. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena kanisa pale. Nisikilize kwa makini. Yaani ukiwa na akili ya kichwani mwako leo utangamua kabisa, na kwambia utangamua kinachokuongea hapa leo. Sema amina bwana Mfalme Zumaridi. Wakatoka wale malaika saba akawaona. Endelea.
Wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa.
Wamevikwa mavazi ya kiroho, yanameremeta. Mavazi ni utukufu wa Mungu. Ulikuwa umewazunguka wale malaika saba ambao Yohana anawaangalia. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Wamevikwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
Wakavikwa kwenye mishipi hivi. Tunajua tena mamisi wanafunguka kama mishipi misimisi, wale mamiereka, Nani wale wanavuka wako wanapigwa mamishipi, si ndio? Sasa akaona wale mamishipi yamepita huko. Saba. Wako saba na mishipi saba, wamefungwa mishipi ya kwenda kupigana duniani, wamevalishwa na Mungu Baba. Yohana anawatazama. Bwana Mfalme ZumaridiNews, hatutaki shetani akupotezee neno kubwa kama hili.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu.
Mungu sasa, mmoja wenye uhai wana Mungu Baba ndio alikuwa katika ile eneo, hakuna mwingine. Akawapa vitasa. Yohana anaangalia jinsi gani hao walivyotumwa duniani, kwamba Mungu aliwafanya nini. Kumbe walikuwa tayari wameandaliwa kwa habari ya kuja kutangaza habari njema ya ufalme duniani. Yohana amesimama anaonyesha picha iliyopita. Sema amina mwana ufalme. Sio malaika wa saba alikuwa bado hajapita, wale wengine wote wameshapita. Sasa Mungu anampa ile picha ya watumishi waliomaliza kazi, jinsi ilivyo alivyowatuma bado mbinguni, aliwatumia mbinguni, bado hajakaa ndani ya miili ya wanadamu duniani. Sema amina mwana ufalme. Kwa hiyo akaona vitasa saba wanakabidhiwa wale malaika. Nimekufundisha maana ya kitasa. Kitasa kinakaa kwenye mlango, kitasa kinafunguka, kinapofunguka mtu anapita, si ndio? Kwa kitasa anakishikilia yeye mwenyewe. Malaika mtumishi wa Mungu anapokuja kuwafundisha wanadamu habari njema za Mungu, hapo anawafungua fahamu zao na wanapita kwake, wanamuona Mungu Baba.
Amen.
Sema amina kanisa pale.
Amen.
Kwa Yohana akaona wanakabidhiwa vitasa saba, wao walikuwa saba na wakapewa vitasa saba vya kuja kuwafungua wanadamu wamuone Mungu duniani. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele.
Vile vitasa vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai, yaani neno la Mungu watakalokuja kulifundisha ulimwenguni litakalowafungua wanadamu wamuone Mungu, limejaa ghadhabu ya neno ya kumtoa shetani ndani ya fahamu za wanadamu, kisha wanadamu wale wapate ufunguo wapite wamuone Mungu.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu.
Hilo hekalu sasa ambalo walikuwemo wale malaika saba likawa limejazwa moshi. Ile moshi ni nguvu ya Mungu ndani ya zile roho. Walikuwa wanafundwa na Mungu. Mungu alikuwa anawapa mamlaka, anawapa nguvu wale malaika ndani ya ile hekalu, anawajaza moto, anawajaza nguvu, anawajaza mambo makubwa wale malaika. Zile roho ndio moshi, wanapewa maandalizi ya kuja duniani, kuja kutangaza habari njema, kuwafungua wanadamu kupitia vitasa walivyopewa na Mungu. Mimi bila kufunguka, wewe hujamuona Mungu. Bila kufunguka mimi, bila kitasa kukifungua, bila mimi kukueleza habari njema za Mungu, wewe huwezi kumuona Mungu. Ninapokufundisha mimi habari njema za mbinguni, za rohoni, hapo kitasa kinafunguka, wewe unapita, unakutana na Mungu katika maisha yako. Sema amen kanisa pale.
Amen.
Sema amen. Endelea mtumishi wa Mungu.
Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Hapakuwa na mtu aliyeweza Mtu aliyekwenda ndani ya hekalu lile. Ile ilikuwa ni siri ya Mungu mwenyewe. Hakuna roho au malaika aliyetambua kwamba huku mbinguni kuna roho saba zimewekwa, zinajazwa mamlaka, zinafunga mkataba kwa habari ya kwenda mbinguni kutangaza habari njema ya ufalme. Malaika mbinguni hawakutambua. Ilikuwa ni siri ya Mungu na Yohana, baada ya kumwita Yohana kwenda kumuonyesha. Mungu hakurupuki. Wewe unapigana Mungu, wewe mwanadamu unamshambulia Mungu. Hebu angalia haya mambo sasa. Endelea mtumishi wa Mungu. Endelea 16.
Amen.
Mstari wa 16 anashuka hapo.
Amen. Nikasikia sauti kuu kutoka
Soma mstari wa 16, sura ya 16.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Unaona sasa? Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Wakaambiwa sasa kwa sauti kwamba enendeni mkavimimine vitasa saba juu ya nchi duniani sasa huko, kwamba waje awakamimine. Tayari Mungu ameshawafunda, tayari Mungu ameshawafunga nao mkataba mbinguni, tayari Mungu ameshawapa mamlaka mbinguni, tayari Mungu ameshawaambia mambo kubwa na mwajaza madini ya zamani, bado wakiwa mbinguni ndani ya hema, ndani ya kile chumba walichokuwa wamehifadhiwa. Baada ya Mungu kuwatengeneza na kuwapa mamlaka na kuwapa uponyaji na kuwafunda na kusema nao wale malaika, ndipo akawaambia sasa wale roho, enendeni mkamimine vitasa juu ya nchi. Kumimina ni kuhubiri. Nendeni sasa duniani, nendeni sasa kwenye nchi, mkaseme habari njema za ufalme wangu mimi Mungu, mkageuze wanadamu waliokamatwa na shetani wanigeukie mimi. Maana shetani napoangalia ameikamata dunia, nilipomtupa duniani wanadamu wote aliwakamata. Sasa nendeni mkamimine kitasa. Kitasa ni ufunguo wa kuwafungua wanadamu, wa kuwaweka wanadamu, kuwafungua fahamu zao wamjue Mungu wa kweli, ingali wakiwa gizani. Nendeni mkaseme na wanadamu duniani, nendeni mkafungue vitasa hivi, wanadamu wapite wakutane na mimi Mungu kupitia vifua vyenu.
Amen.
Sema amina mwana mfalme. Naomba unielewe, hii ni professional by Jerusalem, ni kitu ambacho kimetoka juu, hakipo duniani, kwamba nendeni mkamimina vitasa. Kumimina ni hivi ninavyohubiri, ninamimina, ninakufungua wewe ufahamu wako. Naposema kama somo kama hili hujawahi kulisikia, ninafungua akili. Kumbe Mungu alianzia juu halafu akaja chini. I say jamani, huyu ni Mungu. Tayari unafunguka, unapanda imani, imani inakuwa, unapita kwa Mungu, unaondoka, unasonga mbele. Hata kama yakija majaribu namna gani, hautaipiga. Sema amina mwana ufahamu. Hata kama yatasimama majaribu, hautayumba, kwa sababu umeshaelezwa kwamba huyu alianzia juu kisha akaletwa duniani akavaa mwili. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Kwa hiyo roho wakatamkiwa mbinguni, enendeni duniani huko, nchini huko, mkamimine vitasa juu ya nchi. Sasa kibinadamu wanaamini kitasa kama kitasa mlango, au sasa akiinamisha hivi anamimina nini sasa kitasa cha mlango? Anamimina nini sasa? Kitasa ni neno la Mungu ndani ya malaika aliyetumwa. Ninapokuambia jambo la Mungu wewe, hapo ni kitasa, ninakufungua. Napokufungua kweli ya Mungu inakaa ndani yako, unashtuka. Unaposhtuka shetani unamkimbia, Mungu anakaa ndani yako. Akamimina wa pili ambaye ni Ibrahimu. Kuna watu waliompokea na kuna watu waliomkataa, lakini Ibrahimu watu wengi walimpokea. Alijitahidi, baba wa imani, alitembea na imani, alitembea na imani, japo watu wengine hawakuweza kumpokea, lakini kona mkubwa Yeye. Piga makofi mbele za mfalme Zumaridi. Soma msomaji pale.
Amen. Na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Yaani roho za kidunia. Bahari imekwambia ni dunia. Zile roho ni zile roho mchafu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo roho mchafu ndani ya mwanadamu aliposikiliza mafundisho ya Ibrahimu, zile roho zikafa ndani ya wanadamu. Ibrahimu ambaye ni Ibrahimu, neno la Ibrahimu likawahuisha wanadamu, wakaijua kweli ndani ya wanadamu. Zile roho chafu zilizo za kidunia zilikufa ndani ya wanadamu, kama jinsi zilivyokufa kwako. Ulikuwa na uzinzi, ulikuwa na wizi, ulikuwa na uongo, ulikuwa nini, kwa yote yakafa ndani yako. Sema amina. Sijui unaelewa mtumishi wa Baba. Zile roho za baharini zilizokosa nafasi na uhai wa kuzidi kuwakandamiza wanadamu zikafa. Zile roho za kidunia ndani ya wanadamu zikafa kupitia imani. Ibrahimu alisimama na imani, alisimama sishindwi hapa hapa, lazima nisonge mbele, lazima jahazi lifike hapa. Anayumbishwa yumo tu, anayumbishwa na shetani ndani ya wanadamu yumo tu, mpaka wanadamu wakapona, zile roho zikafa. Mungu akaingia ndani ya wanadamu, wakamwona Mungu kupitia Ibrahim.
Amen.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Soma msomaji, mwana mdamu, Mungu akubariki.
Amen. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji.
Soma.
Amina. Na chemichemi za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa mji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Huyo ni malaika watatu Nuhu, na yeye akamimina kitasa. Anza moja hapo.
Amen. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu.
Yaani sasa Mungu anakuwa anatoa zile roho kwa awamu mbinguni. Yohana amesimama pembeni anaangalia picha ilivyokuwa. Anachukua roho moja kule anaituma duniani, kuja inavaa mwili duniani. Ikishavaa ule mwili duniani, mpaka mtoto anakuwa mkubwa, inaingia ndani ya tumbo ile roho ya mama mjamzito. Anakuja anazaliwa yule mtu. Anazaliwa, anakuwa, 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 matokeo anakuja anaanza kuona maono. Anaanza kusikia sauti ya Mungu au maono. Anapewa maelekezo ya utumishi ya kazi. Unaona? Haya yote Yohana anaonyesha kule. Mwisho wa siku anakuja anajitambua na kuwa mtumishi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sasa Mungu anamfunulia Yohana, akatuma wa kwanza duniani.
Amen.
Yohana anaangalia kule amepewa, anaangalia sasa ilivyokuwa. Nikamtuma wa pili ikawa hivi. Shetani akafa ndani ya fahamu za watu wote kumwamini Mungu. Nikamtuma wa tatu, zile chemichemi za maji zikawa damu, kawa utakaso. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Sema amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Wale waliompokea Mungu ndani ya Nuhu. Hiyo ni awamu ya ngapi?
Tatu.
Awamu ya tatu. Jamani, kuna mambo jamani yako wazi. Kwa sababu mafunuo hamjapewa jamani, mnachokana kule. Kuna mambo yako wazi kabisa. Awamu kwa awamu. Huyu ni awamu ya tatu hii sasa nimefikia. Akatumwa wa awamu ya tatu Nuhu. Malaika akakaa ndani ya mwili wa Nuhu. Roho ya mbinguni hiyo ikakaa ndani ya Nuhu kutangaza habari za Mungu. Ikawa
Nami nikamsikia malaika.
damu.
Okay, amina. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu.
Chemichemi na wanadamu. Unaposikia kwamba chemichemi za maji ndani ya wanadamu, ina maana alimimina kitasa, alikuta wanadamu tayari wana ile kumbukumbu. Unaposikia chemichemi za maji ni neno. Nasikia ndani yao wanadamu aliwakuta wana ile harufu ya Ibrahimu, ya utendaji wa kazi wa Ibrahimu. Atukuzwe mfalme Israeli, maana tayari Ibrahimu alikuwa tayari duniani amefanya kazi na kazi yake akaiacha duniani. Kwa walipokuja ile awamu ya tatu, walikuta wanadamu kuna chemichemi ya ndani yao. Ni kama leo awamu ya saba Zumaridi amekuta watu wana chemichemi ya Baba, unanielewa? Kwa sababu walikuta kuna maandishi mabiblia kama haya wakayasoma, kwa wakaanza ufahamu wao ukawa unafunguka. Kwa hiyo awamu ya tatu wanadamu walikutwa na chemichemi ndani yao ya mito. Mto ni mafundisho, ni maji. Wakakuta historia ya Ibrahimu, wakawa wanaipitia pitia, ufahamu wa kishetani ulikuwa unatoka toka. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Alivyoikuta, alivyomimia kitasa, alipoanza kuhubiri nani huyu Nuhu, tayari ile chemichemi ikageuka ikawa damu. Damu ni utakaso. Kwa kuna wanadamu ambao walimpokea Mungu wakageuzwa, wakatakaswa, wakasafishwa, wakaikubali imani, na kuna wengine ambao walikataa imani ndani ya Nuhu. Walioipokea waligeuzwa wakawa damu, waligeuzwa wakatakaswa kupitia injili ya mtumishi wa Mungu Nuhu.
Amen.
Sema waligeuzwa wakawa damu, maana walikuta kuna kachembe chembe ka Mungu ndani yao. Sio Adamu. Adamu alikuta giza kabisa duniani, na ndio maana alishindwa. Alikuta giza kabisa, totoro, hakuna cha Mungu yoyote, hamna. Akaishia njiani. Ilikuwa jibu baya, watu wakashindwa kumwamini Mungu, yeye mwenyewe akamezwa, akashindwa kufanya kazi ya Mungu, akaanza kutumika kwa fahamu zake za kibinadamu. Ibrahimu akajitahidi kupitia imani aliyokuwa nayo, akafanya kazi ya Mungu kujitahidi. Zile roho za bahari, roho za kidunia ndani ya wanadamu zikafa, watu wakampokea Mungu ndani ya Ibrahimu. Alipokuja watatu ambaye ni Nuhu, alikuta chemichemi za maji ndani ya wanadamu. Alipotupia baragumu hivi, alipotupia ile mafundisho, wanadamu wengine wakapokea. Unaona, wengine walikataa, wengine walipokea. Waliopokea wakabadilishwa, wakatakaswa, ndio damu.
Amen.
Tembelewa na Mungu wewe. Hey. Kwa sababu hapa ninakufungua. Nani hapa ameshasikia kifundisho hapa? Siku nyingi sijahubiri siku hii tu. Miaka mingi sana nishakahubiri andiko. Nani ambaye ndiye anasikia leo? Nyosha mkono. Ambaye ndiye anasikia leo ya kwanza. Unaona? Kanisa wote shusha. Sasa sikiliza, utatembelea na Mungu, naongea hapa. Utasema na Mungu kama maji endapo utanisikiliza kwa makini na unielewe. Ukungu wote Mungu leo anaufuta ndani yako, unafutwa. Sema haleluya. Amen. Safi kabisa. Haya, soma mtumishi wa Mungu msomaji.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako.
Wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki na ulioko na utakaye kuwako. Huyo sasa anayesema haya ni Yohana. Ni Yohana sasa anasikiliza pale kwenye mlango pale kwenye ile hema, akasikia malaika wa maji anasema wewe ni mwenye haki. Ambaye
Wewe ni mwenye haki uliyeko na uliyekuwako.
wewe ni mwenye haki ulioko na utakaye kuwako. Anasikia sauti kutoka ndani ya hekalu, anaambiwa malaika watatu anayekuja kufanyaje? Kuokoa ulimwengu. Akaisikia sauti sasa Yohana inasema kwenye lile hekalu, anaambiwa malaika watatu anayekuja duniani kuvaa mwili wa Nuhu kuja kutangaza habari njema. Akaanza kuambiwa yule malaika watatu kabla hajashushwa duniani kwamba wewe ni mwenye haki. Soma tena mtumishi wa Mungu nielewe.
Amina. Wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu.
Wewe ni mwenye haki. Yohana anasikia, anayesema haya ni Yohana, kwamba nikasikia sauti. Anayesema ni yule mwandishi. Unaona? Akasikia sauti kwamba wewe ni mwenye, anaambiwa yule mtaka malaika kabla hajatupwa, hajaja duniani na kuingia ndani ya mwili wa Nuhu, akaambiwa wewe ni mwenye haki, mtakatifu uliyekuwapo na utakuwako. Anaambiwa na Mungu Baba, malaika watatu, huku sauti anaisikia inaunguruma hekaluni. Yohana amesimama anasikiliza maagizo anayopewa Malaika watatu kabla hajaja duniani. Sema amen. Kabla hajaja ulimwenguni kutangaza habari njema za ufalme, akiwa bado duniani, sauti ikasikika hekaluni. Yohana akaisikia, anaambiwa malaika watatu, wewe ni mwenye haki, utakia kuwepo na upo, nenda ulimwenguni ukafanya kazi yako, kakae ndani ya mwanadamu, pambana na majoka na shetani, pambana ndani ya wanadamu, uhakikishe wanadamu wanakombolewa, wanaijua kweli yangu. Anaambiwa akiwa mbinguni, Yohana anasikia sauti ya, unaona, ya kipindi kilichopita kilivyokuwa. Soma mtumishi wa Mungu,
Amen. Kwa kuwa umehukumu hivi,
soma tena, endelea.
kwa kuwa ulimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Umewapa damu wainywe na wewe umestahili. Umemwaga damu ya watakatifu. Umewamwaga damu ya watakatifu, damu ya watakatifu. Mtu yoyote anapoipokea kweli ya Mungu, hata wewe uliyekaa mahali hapa, unapoipokea ile kweli unamwaga damu. Kumwaga damu ni ile, yani unakomaa, unakomaa unapovaa ule ujasiri wa kimungu, kwa sababu umepokea kweli ya Mungu. Unakubali lolote na liwe, siwezi nikarudi nyuma, nimekubali kumwaga damu kwa habari ya neema iliyoipata. Na hiyo damu uliyoimwaga inageuka watu kuinywa, inageuka kuwa ukombozi, inabadilika ile damu ambayo umemwaga kwamba niko tayari, ile damu inageuka kuwa ukombozi wa watu wengi. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Ni kama Yesu jinsi alivyoimwaga, aliimwaga katika roho, sio kuimwaga kimwili, kiroho, watu wakapata ukombozi kwa ushupavu wake Kristo. Kwa hiyo hapa alikuwa anaambiwa sio roho anaingia ndani ya Nuhu. Anaambiwa kabisa kwamba nenda ukamwage tu, watu wapate ukombozi, wainywe ile damu, wainywe. Maana kuinywa ni kukombolewa kupitia ushupavu wako wewe. Malaika watatu, utakaposimama imara, hapo unaimwaga damu. Utakaposimama imara bila kuogopa jambo lolote ulimwenguni, hapo unaimwaga damu. Kisha watakatifu walioko duniani wanainywa. Maana ya kuinywa ni kukombolewa. Kupitia ujasiri wako watu wengine wanamuona Mungu, wanakombolewa. Mpe makofi mfalme Israeli. Piga makofi vinanda vino vipara. Soma mtumishi wa Baba.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Akasikia ile madhabahu, anasema sasa, akasikia sauti Yohana anaambiwa Nuhu kwamba Bwana Mungu
Ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
haki hukumu zako. Anasikia Yohana sauti inaongea kwenye ile hekalu, inajibishana malaika watatu, ni za kweli na za haki hukumu zako. Unanituma ulimwenguni, naomba kahukumu kwa haki ukiwa ndani yangu. Mwanao mama, ni za kweli hukumu zako, unanituma ulimwenguni na kwenda kutoa hukumu za haki kwa wanadamu, na kwenda kutoa hukumu za haki kwa wanadamu. Sauti ikasikika hekaluni ikisema, naam Bwana Mungu. Huyo ni malaika anajibishana na Mungu, ni za haki na kweli hukumu zako. Kwa maana yule malaika alikuwa anatumwa duniani kuwafungua wanadamu. Kwa hiyo akamwambia Mungu, ni za haki na kweli hukumu zako, ninakwenda kuwahukumu wanadamu kwa haki na kweli.
Amina.
Sema amina, mwana mfalme Israeli. Akiwa ndani ya mwili sasa, kwamba ninakwenda kuwahukumu wanadamu hukumu ya haki. Anasema akiwa mbinguni, anakuja ndani ya mwili wa Nuhu, anauvaa mwili ili ahukumu sasa ndani ya mwili, kwa sababu yule malaika hawezi akahubiri bila kuvaa mwili, lazima avae mwili wa mtu kama huyo, kisha atoe hukumu zake.
Nderemo pale. Soma.
Amina. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua.
Akamimina kitasa chake juu ya jua. Alikuwa na Mungu ndani ya ufahamu wake. Jua ni Mungu ndani yake. Soma.
Amina. Nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Hilo jua likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Huyo ni Mfalme Daudi. Ina maana mfalme alisimama na ufunuo na mafunuo ya kuwapa wanadamu. Kwa yule aliyempokea Daudi mfalme, fahamu zake ziliunguzwa kwa Mungu aliyekuwa ndani ya mfalme Daudi, ziliungua. Unaposikia kama yule wanne akamimina kitasa, alikuwa juu ya jua. Jua ni ufahamu wa Mungu, jua ni Mungu ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Mnielewa? Huyo Mungu aliongea ndani ya mfalme Daudi. Sema mimi na Bwana mfalme Ismaili. Alipokuwa akiongea, anatoa mafunuo, mafundisho hali ya juu. Waliomsikiliza waliungua, sio kuungua kibinadamu, waliungua na maana fahamu za kishetani zilizokuwa ndani yao ziliungua. Mungu akatawala ndani yao. Chapa makofi na ngano hapo. Ilitoka neno, Mfalme Daudi aliyemtikisa Goliati. Hiyo ilikuwa ni jua likamchoma mpaka Goliati na watu wake wakachomwa na neno. Neno lenye utukufu mkubwa lilikuja kinyume na fahamu zao, wakaunguzwa katika roho. Sio kuungua hivi ya jua la kibinadamu na kutafuta sehemu ya kujikinga, sio kibinadamu. Kuungua jua na maana unaunguzwa, vile vitu vilivyomo ndani ya kishetani ndani yako vinaungua. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Soma.
Amina. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka.
Wakatukana, wengine walikomolewa kupitia hilo jua, wengine walimtukana Mungu kwa sababu ya ufunuo mpya aliyokuja nao Mfalme Daudi. Wengine wakakombolewa kupitia mafunuo ya jua ambaye ni Mungu Baba aliyokuwa anayatoa ndani ya kifua cha mwanadamu Mfalme Daudi. Wengine walipokea Mungu ndani ya Mfalme Daudi. Wengine walimtukana Mungu. Gani anabadilisha maandiko? Ndio haya leo. Ndio haya leo mnasikia. Jua linawachoma hilo. Waunguza. Wanachomwa. Wanadamu wengine wakautukana utukufu wa Mungu. Wenye uchawi waliinuka katukana, kwa sababu ndani yao wana ufalme wa giza. Lile jua likawaunguza. Mafunuo ya Mungu ndani ya mfalme Daudi yakawachoma. Yakawachoma, wakainuka na kumtukana Mungu. Wengine wakachomwa, wakakubali kuchomwa, yakateketea mabaya ndani yao, wakamgeukia mfalme Daudi. Kina nani, kina mfalme Suleiman walikubali kuunguzwa. Kina mfalme Suleiman walikubali kuunguzwa na jua la mfalme Daudi. Walikubali yale mafundisho yakawachoma, yakawaunguza mpaka ukatokea ufalme ndani ya Suleiman. Sema mimi naona ufalme. Kwa wale wengine walimtukana Mungu, kina Farao. Alipokuja Mungu ndani ya mfalme Daudi, wakainua vita, kwa sababu ilikuja kweli ndani ya mfalme Daudi. Ilikuwa ni jua la haki limekaa ndani ya kifua cha mfalme Daudi, ambaye ni Mungu mwenyewe aliyekuwa anaongea ndani ya mfalme Daudi. Wengine wakatukana, wengine wakampokea, wakakubali kutolewa uchafu, wakakubali kuteketezewa uchawi, wakakubali kuacha dhambi. Jua hilo limewaangazia, ambaye ni Mungu. Sema amina Mungu sana. Soma.
Amina. Walitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Walimtukana Mungu juu ya mapigo aliyokuja nayo mfalme Daudi, ile kweli ya Mungu iliyokuja ndani ya mfalme zaidi ya awamu ya 4, wakamtukana Mungu. Sio wote, wakamtukana Mungu. Wengine wakakubali kubadilika, wakamgeukia mfalme Daudi. Wengine wakamtukana Mungu kina Herode, wakainua vita kutaka kubishana. Ndio kama leo watu Mungu amekuja, jua la haki inawaangazia, badala ya kubali wachome, waungue, waibuke wapya. Lazima uchome, unatakiwa uchome, uchomeke, ukubali kuchomwa. Maana ya kuchomwa ni kuacha tabia zote na kugeuka. Zile tabia za kishetani ndani yako zinaunguzwa na Mungu, unakubali ziunguzwe ili kusudi Mungu akufanye kwa upya, uwe mpya.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.